Madiwani mkoani Mtwara wametakiwa kusimamia elimu kikamilifu katika kata zao ili kuinua kiwango cha ufaulu na kunusuru mkoa huo na aibu ya kushikilia mkia katika matokeo ya mitihani yao. Hayo yameelezwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Mtwara Alfred Luanda wakati wa kufunga mafunzo ya uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma PS3. Amesema kiwango cha elimu hakiendani na hadhi ya mkoa huo ambao unakuwa kwa kasi kiuchumi kupitia zao la korosho na miradi mingine ya uwekezaji.
Lakini pamoja na umaarufu huo Mtwara katika elimu, mtihani wa form 2 sisi tulikuwa wa mwisho kitaifa, na kwa bahati mbaya shule 9 kati ya 10 zilizofanya vibaya sisi tulitoa 9 kwa wetu. Ukienda kwenye mtihani wa darasa la 7 vivyo hivyo tulifanya vibaya. Sasa tujiulize, uchumi unapanda huku elimu inafanya nini? Je, tunakwenda sawa? Tujiulize, wewe diwani, kwa nini wanafunzi wangu hawaendi shule?
Tumechagua waheshimiwa madiwani kuwa ndio walengwa wa mafunzo haya kwa sababu tunaelewa kwamba ili tuwashirikishe wananchi ni lazima tuwashirikisheni nyinyi ambao mmechaguliwa na wananchi wenyewe, na ni tumaini letu kwa hiyo kwamba wananchi watashirikishwa katika huduma katika vituo mbalimbali, iwe ni kituo cha afya, iwe ni shule, iwe ni masuala ya maendeleo katika vijiji, iwe ni masuala ya kilimo. Hakikisheni wananchi wanafanya kazi wakiwa wanaelewa wanafanya nini.
Kwa upande wao madiwani wameelezea namna walivyopokea maagizo ya katibu tawala na kuahidi kushughulikia changamoto katika sekta hiyo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaboresha miundombinu.
Sisi kama madiwani tumeenda kujipanga kwenda kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye alama ambazo tulikuwa nazo za mwisho na kwenda kuongeza ufaulu kwa kufuatilia ufundishaji pamoja na mambo mengine ambayo yanahusu elimu, huku tukiondoa changamoto ambazo zipo za miundombinu katika shule zetu, kwa maana baadhi ya maeneo yetu kuna changamoto za miundombinu kuwa mibovu. Hivyo tumeanza kutafuta ufumbuzi kwa kuwashirikisha wananchi, kutafuta namna ya kujenga majengo pamoja na kuwasimamia watumishi wafanye kazi zao ili wanafunzi wapate elimu iliyo bora.
Mimi kama diwani, kwa mafunzo haya na maagizo haya niliyoyapata, nitakwenda kusimamia kikamilifu, hasa kuandaa mipango mkakati ya kata. Lazima tuwe na mipango mkakati, tuhakikishe mambo hayo yaliyofanyika, yaliyojitokeza miaka iliyopita na mwaka 2016 yasijitokeze tena.
Mafunzo haya mimi kwa maoni yangu yatatusaidia sana, kwa sababu hizi ni programu ambazo zinafadhiliwa na zinahusisha investment ya pesa, na utekelezaji wake mara nyingi sana inakuwa katika vijiji pamoja na kata zetu ambapo waheshimiwa madiwani nao wapo kule. Kwa hiyo kwa kupata uelewa huu wa pamoja, ina maana kutakuwa na coordination. Kutakuwa na ule mfumo ambao utatusaidia sisi katika usimamizi, lakini utatusaidia vile vile katika utekelezaji wa chochote kile ambacho tutakachoamua kukifanya kwa maslahi ya watu wetu katika maeneo husika.
Mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma yaani PS3 umefanikisha mafunzo hayo kwa madiwani, wenyeviti wa halmashauri, makatibu tawala, wakurugenzi na wakuu wa wilaya za mkoa wa Mtwara. Mradi huu ambao unagharimu shilingi bilioni 130 unafadhiliwa na serikali ya Marekani kwa kushirikiana na Tanzania, utamudu kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015 hadi 2020.